Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Kwa hiyo imekamilika. Mashaallah. Kwa leo imekamilika. Kwa hivyo nafikiri sio mbaya. Haya. Ngapi?
1:1 Yohana
1:1 Yohana, twende.
inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno,
Twende. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sawa. Sawa. Endelea tu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Ndio. Hapako kufanyika. Aya, mpe huyo. Kwa hiyo hii ndio uniuliza kama iko Qur'ani.
Ngoja amalizie mpaka mstari wa 5 hapo.
Anaenda mpaka mstari wa 5. Alafu mwalimu haraka haraka, alafu changamka kidogo, ama ni baridi tulete chai.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote, hakuna chochote kilichofanyika.
Sawa. Twende.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Akuliweza.
hakuliweza.
Haya. Sasa shida iko wapi?
Haya, mstari wa 8 peke yake.
Haya, twende mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema hivi: huyo hakuwa ile nuru, basi alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ndio. Huyo hakuwa ile nuru. Sawa. Haya, mpe. Sawa. Nini sasa maana yake?
Mwanzo tumeona neno ilikuwepo.
Aha.
Hiyo neno ilikuwa kwa Mungu.
Sawa.
Hiyo neno ilikuwa Mungu.
Hapo ndio makosa.
Ikakuja baadaye ikawa hiyo neno ni kama imekuwa mwanadamu.
Ndio. Imekuwa mwanadamu.
Haya, hiyo mambo matatu.
Haya, sasa very good. Hiyo andiko yako sasa ndio inafaa kufanyiwa upasuaji. Manake inasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Na neno
Naye neno ilikuwako kwa nani?
kwa Mungu.
Hebu tumia akili. Mungu na neno aliyekuwa hapo mwanzo ni nani?
Mungu na neno alipokuwapo hapo mwanzo. Mungu ni Mungu.
Nauliza hivi. Neno na Mungu aliyetangulia ni nani?
Aliyetangulia Mungu
Ni Mungu. Very good. Unaona eh? Sasa ina maana kwamba hiyo andiko ina makosa, iko na scratch. Ngoja kidogo. Hebu mpate.
Maandiko sio rahisi ikosee.
Ngoja.
Mwanadamu kwa kuelewa kwake ndio anakosea.
Mimi sina tatizo, nitakuonesha. Hebu mpe mic kidogo. 1:1 Mwanzo. Inaweza kosea pia, usiseme sio lazima. Kuna uwezekano ikakosea, ujue. Sio lazima ati kwamba imeandikwa iko straight. 1:1 Mwanzo, alafu mpatie.
Inasema hivi mwalimu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu.
Ndio. Hapo mwanzo Usiende kama charani, twende taratibu, rudia.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba.
Hapo mwanzo Unaona, hapo mwanzo Mungu, hebu mpe huyo. Tunaambia mwanzo Mungu alifanyaje?
Aliziumba.
Very, very good. Kwa hiyo inamaanisha mwanzo nani alikuwepo?
Mungu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alikuwepo mwanzo, sio?
Alikuwepo.
Swali la pili. Inawezekana kuwa na neno bila mtamkaji?
Haiwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo kama kulikuwapo na neno, lazima kulikuwapo na mtamka.
Mtamkaji.
Very good. Sawa.
Ukweli?
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana hivi kwamba haiwezekani kwamba neno ndio lilikuwapo mwanzo.
Yeah?
Maana ukisema kwamba neno lilikuwapo mwanzo, ndio anakuwa mwanzo ili atamke neno.
Mtamkaji ndio mwanzo
Very good. Na tunaona Mungu ndio alikuwapo mwanzo, sawa?
Itategemea neno ilikuwa mwanzo kwa nini?
Hebu mpe huyo atuoneshe. Rudie mwanzo, mwanzo, teremka.
Inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Twende.
nayo nchi ilikuwa ukiwa, Tena utupu na giza lililokuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi Twende. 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 Wa nini? Twende.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikafanyaje? Twende.
Mungu akasema.
Hebu rudia.
Mungu akasema.
Hebu rudia.
Mungu akasema iwe nuru.
Nini? Hebu mpe. Nani alisema?
Mungu.
Aliposema nini litoka?
Aliposema kupitia maneno yake Mungu, si ndio?
Ehe. Kwa hiyo aliposema neno ikafanyaje?
Ikawa.
Ikawa.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana Mungu alikuwa hapo mwanzo akatamka, ndio neno ikafanyaje?
Ikafanya kazi.
Ikafanyika. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa hapo ni nani?
Ni Mungu.
Akatamka nini?
Neno.
Vitu vikafanyaje?
Lakini hapa
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.